Naam, huwa habari gani na nikukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Utakuwa nami Captain Michael Maluwe nikikuletea habari za kimichezo ambazo zimetufikia usiku huu. Pamoja na yote yale ambayo umeweza kusikia katika muktasari wetu wa habari za Mshikemshike, tuanze moja kwa moja na hili ambalo limechukua vichwa vya habari vya katika soka la Tanzania. Uongozi wa Azam FC umethibitisha kuiandikia barua Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kulalamikia maamuzi ya waamuzi katika mchezo wao wa jana wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Yanga. Katika barua hiyo, Azam FC imesema haikuridhishwa na uchezeshwaji wa mwamuzi Henry Sasi na wasaidizi wake wawili Sudi Lila na Mbaraka Haule. Azam FC inadai ilinyimwa magoli mawili ya halali yaliyotafsiriwa na mwamuzi kuwa ni wafungaji wao waliotea pamoja na kunyimwa penalti moja.
Kwa kweli jana kila kitu kimeonekana, na hii sio mara ya kwanza. Tumeshacheza mechi hizi kubwa sana, na sio kwa Yanga tu pekee, hata tukiwa tunacheza kwa Simba kila kitu kinaonekana, tunaonekana tunavyocheza na mazingira yanayokuwepo yanaonekana. Kwa hiyo hili linaturudisha nyuma sana sisi kama klabu. Sisi kama klabu tunaumia, tunapambana, tunatengeneza timu, lakini kila mwisho wa siku inakuja story ile ile tu, Azam ina kila kitu, ina kila kitu, kwa nini haiwi bingwa? Tutakuwaje bingwa kwa namna hii? Kwa sisi tunaomba tu mamlaka zinazoshughulikia masuala ya mpira, TFF na bodi ya ligi, waangalie tena masuala haya. Kila siku yanakuwa katika upande wetu tu. Hatukatai hata sisi kuna makosa mengine yanakuwa yanafanyika upande wetu, lakini kwa msimu huu hapa mengi yamekuwa against sisi. Sasa hii kidogo inakuwa inaturudisha sisi nyuma. Kiukweli inatuumiza sana. Sisi tunatumia effort kubwa kutengeneza timu, tunalipa mishahara wafanyakazi, tunalipa mishahara wachezaji, lakini at the end tunarudishwa nyuma kila siku kila siku. Sasa hii kidogo inatuumiza. Tunaomba kwa kila hali mamlaka zinazoongoza mpira wetu nchini watusaidie katika hili, ili waangalie haki ipatikane pande zote mbili. Tulishawahi kuandika malalamiko yetu baada ya mechi ya 3-2 na Simba, lakini bado imekuwa kimya, hatukuona malalamiko yetu yakifanywa kazi. Na pia kwa mechi ya jana tumeshaandika malalamiko yetu na tumeshatuma kwa bodi ya ligi na barua hii hapa nayo tayari. Kwa hiyo tumeshatuma na physical tumeipeleka. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka zinazoongoza mpira, sisi tunatumia nguvu nyingi katika klabu yetu, mwisho itawafanya wenye timu, wamiliki wa timu watarudi nyuma, watashindwa tena kuendelea.
Basi katika hilo tumeamua kumwalika mchambuzi, mwamuzi mstaafu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mchambuzi wa kipindi cha Kipenga cha Mwisho Othman Kazi ili kujadili kwa kifupi uchezeshaji wa waamuzi kwenye mechi dhidi ya Yanga dhidi ya Azam FC. Karibu sana Kazi.
Nashukuru Michael.
Salama kabisa.
Alhamdulillah, salam.
Nafikiri mechi ya jana umeifuatilia vizuri kabisa.
Of course, huwezi ukaiacha.
Ni mechi ambayo imekuwa na mjadala mkubwa katika soka la Tanzania, lakini katika mitandao ya kijamii ndio imekuwa ni gumzo kuhusiana na mchezo huu. Wewe kama mwamuzi mstaafu umeshachezesha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa matukio yaliyotokea katika mchezo wa jana, kuna offside mbili ambazo Azam anazilalamikia, kuna penalty moja ambayo Azam analalamikia, lakini pia Yanga walipata penalty pia, na kwa mtazamo wangu mimi, wewe kama mwamuzi labda tafsiri iko vipi?
Michael, unajua kuna vitu vingine huwezi ukavizungumzia bila mashaka. Kwa maana yangu ya kusema ni hivi kwamba ni dhahiri hata asiyejua jana amesikitishwa sana na kiwango cha waamuzi, lakini mimi sitaki kuzungumzia maamuzi yaliyochukuliwa na waamuzi. Mimi ningependa kuliweka hili jambo hivi kwamba makosa wamefanya, no doubt. Magoli mawili ya Azam yaliyokataliwa ni magoli mazuri kabisa. Waliokataa wasaidizi ni kati ya waamuzi wasaidizi waliozoea kuchezesha mechi za ligi kuu. Lakini pia ukija kuangalia penalty, Risasi aliteleza katika penalty moja ya Molinga, nyingine Yes.
Kama hili goli hapa.
Hii Michael, kwa uhakika kabisa Sudi Lila hii alighafilika, hakuweza kummark Jafari Mohamed kwa sababu aliyevunja offside hapa alikuwa ni Jafari Mohamed. Kwa maelezo zaidi hii tutakuwa nayo Alhamis inshallah.
Ukiona, angalia hapo wakati Edinado anataka kupiga hiyo cross, angalia position ya Jafar Mohamed ilipo. Wachezaji wote wawili ambao walikuwa wanadhaniwa walikuwa kwenye nafasi ya kupotea, wote walikuwa onside. Achana na yule mfungaji Sebo, yeye ndo alitoka nyuma kabisa. Sasa ukiangalia vizuri nafasi ambayo alikuwepo Sudilila, alidelay kurudi kuja kukaa sambamba na nani, na Jafar Mohamed, ndio maana hakuweza.
Na hii hapa,
Hii hapa yani hii ndio kabisa, yani unaona kabisa, yani hakuna dalili ya huyu mchezaji kuwa offside. Sasa umakini wa waamuzi wasaidizi wote wawili pamoja na mwamuzi wao katika mechi hii, kusema kweli, it was underperformance.
wewe ni mwamuzi, umechezesha mechi kubwa hizi. Nini labda kinatokea kwa waamuzi hasa wanapokuwa katika tension labda au game kubwa kama hiyo? Nini ambacho labda na wewe ikisha kutokea kitu namna hiyo labda unakuwa na game inakuchukua?
Yes, niwe mkweli. Uzuri wa wakati wetu, ratiba ya waamuzi ilikuwa inatolewa kabla ligi haijaanza. Mtu unajua kabisa mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 mimi naenda kucheza wapi. Hiyo ni mwezi wa pili, ratiba imeshatoka. Kwa hiyo mwamuzi unapata muda mzuri wa kujiandaa. Tofauti na sasa hivi ukiona kila baada ya wiki 2 au 3 nadhani ratiba ndio inatolewa kwamba raundi ijayo waamuzi fulani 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 mnaenda sehemu fulani. Iliwahi kunitokea mimi kwenye mechi kati ya Mtibwa na nani.
Incident ya penalty kama hiyo hapo, mwamuzi anakuwa yuko karibu kabisa na eneo la tukio, lakini anakuwa anashindwa kufanya labda maamuzi, kutoa maamuzi ya haraka.
Of course. Ndio. Michael, kuna kitu moja naomba tuelewe. Tumetoka kwenye kipindi cha COVID-19. Sawa? Watu wengi walikuwa wamerelax wakati huo. Nadhani match fitness ya waamuzi wote imewacost kwenye mechi. Unajua hii ni dabi moja kubwa.
Unataka kuniambia hiyo inaweza ikawa ni sababu?
Sawa? Yes, inaweza ikawa ni moja ya sababu.
Lakini ni makosa ambayo tumeshayaona hata kabla ya COVID haijaingia. Yanatokea makosa mengi katika michezo tofauti.
Yanatokea kweli, sikatai kitu kama hicho, makosa ya wanayofanya. Umakini wa waamuzi, kuna kitu kinacho naweza nikasema mazoea ya waamuzi. Wameingia kwenye hii mechi wakiwa relaxed, naweza nikasema hivyo. But kiukweli kabisa performance ya Hery Sasii na timu yake kwa kweli it wasn't good, na inabidi wawe makini katika mechi zijazo. Obviously tuna makosa kama haya yametokea sana. Tumeona magoli ya offside yakikubaliwa, magoli mazuri yakikataliwa. Tumemsikia Abdulkarim hapa akizungumzia
Kazi muda wetu hauturuhusu, tuna mambo mengi, lakini tunakushukuru tu kwa kile ambacho umeweza kukitafsiri tu kwamba kwa ufupi.
Alhamis tusiache kukutana kwenye kipenga.
Yeah. Msiache kuangalia basi siku Alhamisi katika kipenga cha mwisho mtapata kwa undani zaidi kujua sheria zile 17 ambazo labda Hery Sasii na timu yake walishindwa kuzitafsiri vizuri kwa undani zaidi. Tukiendelea na habari zetu za kimichezo, kikosi cha Azam FC kimeendelea na mazoezi leo jioni katika uwanja wa Azam Complex kujiandaa na mechi ya VPL dhidi ya Kagera Sugar itakayochezwa katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera Jumatano Juni 24, 2020. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam Abdul Karim Amin Popat amesema msafara wa timu hiyo utaondoka kesho asubuhi kwa ndege kuelekea Kagera.
Kesho timu itaondoka kuelekea Kagera. Hiyo ni mechi nyingine, tunaendelea kupambana kwa hali na mali. Sisi dhamira yetu mechi zilikuwa 10 kurudi baada ya kurudi katika ili janga la corona, tumeshajiwekea mikakati yetu sisi mechi zote 10 tuweze kufanya vizuri na hatimaye ligi ishe tuwe katika nafasi nzuri za pale juu. Kwa hiyo timu inaondoka kesho kuelekea Bukoba na baada ya hapo itaunganisha kwenda Musoma. Timu itaondoka kesho kwa ndege kuelekea Bukoba na ikimaliza Bukoba itaenda Mwanza na baada ya Mwanza itachukua gari itaelekea Musoma. Baada ya mechi ya Musoma itarudi Mwanza, itapanda ndege itarudi tena Dar kujiandaa na mechi ya FA Cup ya Simba.
Tukiachana na habari hiyo ya Azam, miamba ya kandanda Tanzania Yanga imeendelea na mazoezi leo katika uwanja wa Sheria jijini Dar es Salaam kujiwinda na mechi ya Jumatano dhidi ya Namungo FC katika dimba la Taifa. Masudi Henye amehudhuria mazoezi hayo na hii ni taarifa yake.
Kikosi cha Yanga kikiendelea na mazoezi Hii leo baada ya kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo jana dhidi ya Azam FC, na mchezo ulimalizika kwa suluhu ya aina yake. Ulikuwa ni mchezo mzuri kutazama kabisa, ambao walijitokeza kwenye uwanja wa Taifa walipata burudani ya aina yake, na wale ambao walitazama kideo kupitia Azam Sports 2 nao walipata aina yake. Na maandalizi haya ni maandalizi ya mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL dhidi ya Namungo ambao unatarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Taifa saa 10 kamili za jioni siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni Juni 24. Yanga ataingia katika mchezo huo akiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na alama 56, huku Namungo nao wakiingia katika mchezo huo wakiwa na alama zao 54. Timu hizi mbili zina tofauti ya alama mbili tu. Yanga akishinda mchezo huo atafikisha alama 59, huku Namungo naye akishinda mchezo huo atafikisha alama 57. Ukiona hapo Namungo akishinda atamzidi Yanga pointi moja, hivyo ni mchezo mzuri wa kutazama. Namungo anatafuta pointi tatu ili kuzitafuta nafasi tatu za juu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku Yanga naye akitafuta pointi tatu katika mchezo huo akipanda ili atafute nafasi ya pili au ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiangalia nyuma yangu, wachezaji wa Yanga wakiwa wanafanya mazoezi chini ya kocha msaidizi Kwasa Master pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiki Luke ML, tayari kabisa kujiandaa na mchezo huo muhimu kwao wa siku ya Jumatano. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Asante sana Masudi Lihenye kutoka katika viwanja vya sheria jijini Dar es Salaam. Tupeleka mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo, bado tuko pamoja. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na tuendelee habari zetu za kimichezo. Kwa upande wa kocha mkuu wa Namungo FC Thierry Hitimana ameelezea namna ambavyo timu yake imejiandaa kuchuana na Yanga katika mechi ngumu ya VPL.
Ni game ngumu sana, game ngumu kwa sasa kwa jinsi Yanga anajipanga, kwa kuwa na yeye anahitaji nafasi hiyo ya pili ya tatu ili apate kutoka. Tunajua ni game ngumu, sio peke yake, sio mechi ya Yanga tu, tuna mechi mbili huko, ni Yanga na Ruvu Shooting. Tunajua kweli itakuwa ni mechi ngumu sana ambayo zitakuwa na maana sana kwetu kama kweli tunataka tubaki na hizo fasi. Kwa hiyo nafikiri tutacheza kwa kutaka kubakia ile nafasi yetu. Sijui kama unanielewa vizuri. Itabidi tucheze kwa kuwa na lengo ya kubaki na nafasi yetu. Juu huku nyuma tena kuna mtu yuko anakuja anataka na hiyo sehemu yenye tupo ndani. Na ndio maana leo mechi ya Tanga ilitukuia ngumu sana. Kwa hiyo mimi sina lengo la mbali sana. Ikiwa kama litapatikana nashukuru Mungu. Lakini mimi nitakuwa na deal match by match kwanza. Sitaki kutazama ya kesho kutwa, lazima nitazame kwanza ya kesho hapa karibu.
Naam, huyo ni kocha wa Namungo katika mchezo utakaopigwa hapo siku ya Jumatano. Huko Mbeya, maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prison kesho majira ya saa 10 jioni watawakabili JKT Tanzania katika mchezo wa VPL utakaochezwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kuelekea mechi hiyo, makocha wa timu zote mbili wamezungumzia namna walivyojiandaa. Kakuru Msimu anakuja na taarifa hiyo.
Wiki hii katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya kutakuwa na mitanange miwili, na mtanange wa kwanza utakuwa ni wa maafande, na hawa ni maafande wenyeji ambao ni Tanzania Prisons wakiwakaribisha maafande wenzao wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Lakini mechi inayofuata pia itakuwa ni ya wenyeji Mbeya City wakiwakaribisha Simba Sports Club. Lakini kama inavyoshuhudiwa nyuma yangu huku ni Mbeya City ambao kwa leo wamefika hapa pia kufanya mazoezi ya awali, lakini wakati huo pia JKT Tanzania wakifanya maandalizi yao kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Na hapa tuwasikilize walimu wa timu hizi mbili kwa maana ya Tanzania Prisons dhidi ya JKT Tanzania.
Mchezo wa kesho utakuwa mgumu, mchezo ambao nadhani kila mmoja anatafuta matokeo. Sisi tunatafuta matokeo tujie katika nafasi nzuri. Nadhani na wenzetu wako nyuma yetu wanataka kujiweka nao katika nafasi za juu. Kwa hiyo huu mchezo utakuwa pande zote mbili, utakuwa kila mmoja na maandalizi kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini kwa upande wangu mimi niseme kuwa tumekuja, tumejipanga, nadhani kupata hayo matokeo ya point 3. Lakini hata hivyo akitokezea basi kukosa, basi pate alau point 1 inaweza ikatusogeza mbele. Kama unavyokumbuka bado tuko ugenini, na kama unavyojua kila timu inapocheza nyumbani na inakuwa kidogo wao wenyewe wanakuwa na advantage moja wapo ya upande wa maandalizi vile vile. Kwa hiyo na sisi tunasema tuko ugenini, lakini tutakuja kufanya vizuri.
Mchezo mgumu. Tunacheza na timu nzuri, timu ambayo kusema kweli Inajitahidi kwenye hii ligi, timu ambazo kusema kweli zinacheza vizuri, mojawapo ni JKT Tanzania, timu nzuri, wanacheza vizuri na sisi tunaheshimu. Tunajua kabisa kwamba kesho tunaenda kupambana na timu ngumu, mechi ngumu, mechi ambayo tunapaswa kujiwinda vizuri yani. Tumejaribu kufanya marekebisho kwenye mapungufu mengi ambayo tunayo. Sasa tutaangalia kesho kwenye mechi, je, tumefanikiwa katika hilo? Naona. Kwa hiyo kwenye nadharia tulikuwa tunaonekana kama tunaweza kufanya. Sasa kesho kwenye mechi sasa ndio tutajua kama imewezekana au ilikuwa tu mazoezini. Maeneo mengi ambayo tulikuwa tuna matatizo tumejaribu kujirekebisha, wachezaji wameelewa na inatia matumaini.
Hapa ni katika uwanja wa mazoezi wa Tanzania Prisons au maarufu kwa jina la Wajerajera, na nyuma yangu kama inavyoshuhudiwa ni baadhi tu ya wachezaji wakifanya mazoezi mepesi. Hata hivyo, mchezo wa kesho utawakosa wachezaji wawili ambao ni Kapteni Laurian Mpalile pamoja na kiungo Jumanne Elifadhili ambao wana majeraha yanayosababisha kukosa mchezo huo. Hata hivyo, mchezo huu ni mtihani mwingine kwa kocha wa JKT Tanzania Mohamed Abdalla ambaye amewahi kukifundisha kikosi hiki cha mafande wa jeshi la magereza hapa jijini Mbeya, na ambapo mwamuzi wa yote haya ni dakika 90. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Asante sana Kakuru Msimu. Timu ya Ndanda FC imefanya mazoezi ya mwisho leo katika uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kesho wa VPL dhidi ya Ruvu Shooting utakaochezwa uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Kocha mkuu wa timu hiyo Meja mstaafu Abdu Mingange amewataka wachezaji wake kujituma zaidi ili kuinusuru timu hiyo isishuke daraja. Wakifanikiwa watakuwa wameokoa ajira zao.
Ruvu Shooting kwanza wako juu yetu kwa pointi, na timu iliyoko juu yako ujue ni timu nzuri kuliko wewe, kwa sababu mchezo wa ligi haudanganyi. Lakini vile vile kiwanja cha Ruvu sio kizuri sana, kwa hiyo ni kiwanja kinahitaji kucheza kwa uangalifu sana. Halafu tatu, Ruvu wametoka kufungwa, sisi tumetoka kushinda, kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, na kama unavyojua maaskari wanacheza na ari kubwa, lakini yote na yote na mimi nimejipanga kwamba lazima nikapate pointi pale. It's a physical battle, ni mchezo ambao unahitaji nguvu, kutumia nguvu kwa dakika zote 90. Kwa hiyo na wao kwa sababu wamefungwa watataka wapate matokeo. Lakini namshukuru Mungu timu yangu iko vizuri na mimi nimejipanga kwa kupambana katika hali yoyote ambayo nitakutana nayo. Hawa wachezaji wana ari kubwa, wana ari kubwa kwa sababu sisi tuna nafasi mbaya sana kwenye ligi na wanahitaji wabaki, na huwa nawaeleza kwamba sisi ndio timu yetu, hatuna timu nyingine. Tukiishusha maana yake ndio tumejishusha kukosa kazi. Kwa hiyo waone umuhimu wa kuifanya hii timu ibaki. Kwa hiyo na hata wachezaji wanajua hilo, viongozi wanajua na mimi mwenyewe najua. Kwa hiyo tunapigania timu yetu ibaki ili tuendelee kuwepo msimu unaokuja.
Cha msingi ni kile kutekeleza mwalimu alichotuelekeza. Na malengo yetu ni kuweza kushinda mechi zote zilizobaki tuweze kubaki daraja. Nafikiri Ruvu ni timu nzuri, timu nzuri, tunaiheshimu, timu kubwa siku nyingi kwenye ligi. Nadhani sisi tutaingia na tahadhari kubwa ili tuweze kupata ushindi mechi hiyo. Hilo ndio la msingi. Sisi siku zote tunaongea wachezaji, mpira ndio kazi yetu na Ndanda ndio timu yetu, ndio ajira yetu. Kwa hiyo hatuko lazi tuone timu yetu inashuka tupoteze ajira. Cha msingi ni malengo tuliyojiwekea kama nilivyosema, tunahakikisha kila mechi tunataka tupate ushindi tuweze kubaki kwenye ligi na ajira iendelee kuwepo. Hilo ndio kubwa.
Naam, asante. Hiyo ndo habari ya Mingange. Jumanne hii Mbao FC inatarajia kuikabili timu ya Coastal Union jijini Tanga katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ukiwa ni mchezo wa kwanza tangu kikosi hicho kikabidhiwa kwa kocha maarufu nchini Fred Felix Minziro. Taarifa ya Innocent Alois.
Uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza ni mazoezi ya kikosi cha Mbao, maandalizi ya kuikabili Coastal Union ya Tanga. Safari hii ni chini ya mwalimu nguli wa soka nchini Fred Felix Minziro.
Kikubwa kwanza tukazania kwanza kuhakikisha kwamba mwili uko sawa kwa vijana kuweza kupambana kwa 100%. Kingine tena kuhakikisha kwamba kwenye upande wa defense makosa yale madogo madogo yanakuwa hayajirudii. Pia ni kuhakikisha kwamba kwenye upande wa kiungo kuhakikisha timu inacheza. Timu inacheza kwa maana kwamba position player ya umiliki wa mchezo unakuwa kubwa sana kwetu. Na kingine kwenye upande wa finishing. Yote tumejaribu kufanyia kazi kwa siku hizi tano ambazo tumezipata, ingawa ni chache, lakini tumejaribu kusahihisha kidogo.
Minziro anasema mcheza kwao hutunzwa, lakini tahadhari ni moja vipaumbele.
Na waheshimu Coast, na ni timu nzuri, imefanya usajili mzuri, na kama unavyoona kwenye ligi wako katika nafasi position nzuri, wao wako juu, sisi tuko chini. Kwa hiyo nawaheshimu, lakini nasema yote kwa yote, sisi tunaingia kesho kupambana kuhakikisha kwamba tutapata pointi tatu, hakuna kingine, kwa sababu kama unafahamu kwamba Mbao iko chini, iko chini kwa maana kutoka nafasi ya kwanza ya pili wao ndio tuko Mbao. Sasa hatuna cha zaidi ya kutafuta ushindi, hakuna kingine.
Lengo kuu ni kuinusuru klabu na rungu la kushuka daraja. Wachezaji wanasema Jumanne hii ni hadi kieleweke.
Hakuna kitu kibaya kama timu inashuka. Yaani tunakaa tunacheka, lakini Coast tulicheza nao mechi ya awali Tanga tukawafunga 2-1, na imani mechi ya kesho tukipush zaidi tutapata ushindi wa magoli mengi zaidi.
Kubwa ni kwamba nadhani viongozi pamoja na wachezaji, benchi la ufundi tukishirikiana kwa pamoja na mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki akaja kutusupport mtu wa Mwanza, basi naamini inshallah tutapata matokeo mazuri.
Mbao FC inatarajiwa kushuka dimbani kwenye uwanja wake wa nyumbani wa CCM Kirumba kuikabili Coastal Union ya Tanga, huku ikiwa na kumbukumbu ya kuupoteza mchezo uliopita dhidi ya Azam FC kwenye dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Naam, amesema hapa kazi ni ajenda yao ya kwanza ni kushinda, ya pili ni kushinda, tatu ni kupata pointi tatu. Jina langu naitwa Captain Mike Maluwe, kwa niaba ya timu nzima ya Mshikemshike Viwanjani ndio tumefikia mwisho na tamati Mshikemshike Viwanjani kwa usiku huu wa leo. Nikutakia uangalizi mwema vipindi vingine, angalia usiku mwema na alamsiki.